Je, mwanaume inafaa aoe wanawake wangapi?
Kadiri ya uwezo wake. Unaweza kuoa mabibi wawili kama unaweza kuwalisha.
Na shukrani kabisa mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media. Tumaini langu kuu ni kwamba ubuheri wa afya. Karibu tena katika swalibalagha, ambako leo hii tunakuletea swali hili kutoka mji wa Machakos, ambao ni mji ambao una sifa tele tele kweli kweli. Ni mji ambao kuna wale ambao wanajua kuimba zaidi, waimbaji wazuri wanatoka sehemu hii, na vile niko na baba hapa ambaye atakuwa anatufahamisha jinsi mambo yalivyo huku. Baba ujambo?
Mzuri.
Wali gani?
Niko salama.
Uko salama? Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Mutisia.
Unaitwa Joseph Mutisia.
Yeah.
Naona unachapa kazi hapa, unachoma mahindi na unauza na vitu zingine tofauti tofauti.
Ninauza.
Umeuza mahindi kwa muda gani?
Muda wa miaka 7.
Miaka 7 ukiuza mahindi. Nimejua kwamba inakupeleka vizuri sana, si kama pale awali ulipokuwa umeanza.
Yeah.
Niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Yeah, niko tayari.
Je, mwanaume inafaa aoe wanawake wangapi?
Inafaa kuwa yani mwanamke mmoja.
Kwa nini usema aoe mwanamke mmoja?
Kwa sababu yani Bible inaongea yani habari ya mwanamke mmoja. Asipokuwa yani akiwa yani ako na usharati, anaweza yani unaweza kuoa mwingine.
Oh, Biblia imesema kwamba mmoja akiwa msharati unawachana naye unaoa mwingine. Ama unaongeza kwa wawili.
Hapana, huo unawachana naye.
Unawachana naye unaoa mwingine. Na mwanaume akiwa msharati?
Utakaa namna hiyo tu.
Ukai uwezo mke wako hawezi kutoroka alafu aende aolewe na mwanaume mwingine.
Hawezi kuolewa yani maana yake yako kwa mboma yake.
Kwa hivyo unasema Biblia
Kwa hivyo unaweza yani kufaa yani ukae yani bila.
Afadhali ukae bila kuliko kukaa katika usharati.
Ya.
Na shukrani kabisa mtazamaji wetu, nimepata dada ambaye yuko sawa kabisa hapa ndani ya Machakos County, na hii area inaitwa kwanza?
Inaitwa Serena.
Hapa kunaitwa Serena. Anachapa kazi, anauza bidhaa mbalimbali, anauza soda, anauza mandazi na gani zingine pia.
Kuna sigara pia, kuna mayai, kuna karai. Naam.
Kwa hivyo mtu akitaka kuvuta sigara akuje hapa.
Naam.
Na akitaka kununua pia Biblia akuje hapa.
Naam.
Unauza zote?
Naam.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Virginia Mweni.
Unaitwa Virginia Mweni.
Yes.
Umeamua kuchapa kazi. Hii kazi ulianza wakati gani kwanza?
Hii kazi ni ya babangu, alianza kitambo na msaidia tu.
Wewe unasaidia babako?
Naam.
Lakini uko karibu kufungua yako ama wewe ni bado unakula tu kwa baba?
Mimi nakula kwa baba.
Mpaka miaka zile ambazo utakuwa umefikia ndio utafute mahali ambapo utakuwa unakula zako.
Yes.
Haya, niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Niko tayari, uliza.
Ni sawa mwanaume inafaa aoe wanawake wangapi kwanza?
Mimi nafikiria mwanamume anafaa aoe bibi mmoja. Naam.
Kwa nini useme kwamba aoe bibi mmoja?
Manake kwa Biblia polygamous is not allowed. Yes.
Na mbona
Kufikiria kwangu naona bibi mmoja yuatosha.
Ni hiyo Biblia ilisema kwamba mtu aoe mke mmoja.
Naam.
Na mbona wale ambao wa Biblia akina Paulo walikuwa na zaidi ya mke mmoja?
Tunaona baadaye walikuja kuregret, wakaona kwamba haikuwa mzuri kuoa bibi wengi. Yes.
Aliregret kwa nini? Kwa nini ambacho kilifanya kwamba akaona kwamba amechudia kuoa wanawake wengi?
Hao wanawake venye baadaye walikuja wakakuwa wengi, tunaona alikuja akaanza kuteseka baadaye, wakaanza kuteseka baadaye. Yes.
Wanawake ndio waliteseka ama Paulo ndiye aliteseka?
Paulo ndiye aliteseka juu ya hao wanawake. Naam.
Walikuwa wanamsumbua.
Naam.
Mara aende huku mara aende kule mpaka anashindwa kumaliza duty zake.
Yes.
Haya, mtazamaji wetu ndani ya Machakos County kweli kuna watu wengi zaidi huku na wale ambao wanapenda sana. Naona ng'ombe wamelala barabarani katikati, lakini ng'ombe hana wasiwasi. Unamaanisha kwamba watu wa Ukambani ni watu wakakamafu, hata wanyama wenyewe wa huku pia hawana wasiwasi yoyote. Na niko na baba hapa tayari ambaye yuko sawa kabisa na amevalia kofia kumaanisha kwamba huku jua ni kali zaidi. Baba, ujambo?
Sijambo.
Uko salama?
Uko salama.
Unaitwa nani wewe?
Samson.
Unaitwa Samson. Kumaanisha kwamba Samson ni watu ambao wanakuwa na nguvu zaidi. Wewe ni Samson kama yule wa Biblia. Unainua gunia 3 za mahindi.
Hapana, binadamu hana hiyo uwezo bwana.
Hauna ile uwezo. Lakini niko na swali kwako, sio kama uko tayari.
Uliza swali.
Je, mwanaume inafaa aoe wanawake wangapi?
Kadiri ya uwezo wake. Unaweza kuoa mabibi wawili kama unaweza kuwalisha. Kama uko na nguvu sana unaweza kuoa hata 10, sababu mwanamke akiwa ana njaa hawezi kaa kwako. Watoto wanasoma.
Lakini kusema kwa mfano wewe una kitu na wewe wanawake wawili ni kutesa mabibi bwana na kutesa watoto.
Unasema mtu aoe kulingana na uwezo wake. Na Biblia inaruhusu watu kuoa zaidi ya mke mmoja ama hairuhusu?
Biblia iliruhusu, lakini tukiangalia population ya wanawake iko juu sana.
Kwa hivyo ni kuwaokolea uone kwamba wasipaki upweke, unaoa kama watatu wanne kwa ajili ya kuwaokoa wakuwe wanaitwa kwa jina lako kwamba wana waume.
Hivyo tu.
Na shukrani kabisa mtazamaji wetu, nimepata pia mama yuko sawa kabisa ndani ya Machakos County na maswali balagha inasonga ikisonga. Nimepata mama yuko salama kabisa, mama mpika kazi kweli kweli, anauza, anahakikisha kwamba kina dada wanarembeka kweli kweli. Kuna nguo tofauti tofauti. Mama, unauza kwanza nguo aina gani?
Nauza nguo za wanawake na za watoto.
Unauza kama marinda unazo, si ndio?
Niko na malinda za wamama nzuri sana.
Haya, jina lako unaitwa nani?
Mi naitwa Lydia Ndunge.
Unaitwa Lydia Ndunge.
Yes.
Haya, niko na swali kwako, si kama uko tayari.
Niko tayari.
Mwanaume inafaa aoe wanawake wangapi?
Mwanaume anafaa aoe mwanamke mmoja.
Ni Biblia imesema ama ni maoni yako?
Ni Biblia pia imesema, kwa sababu vile Adamu aliumbiwa mchumba wake, alitolewa ubavu mmoja akaumbiwa mwanamke tu mmoja.
Haya, na Solomon alikuwa na mbavu ngapi? Maanake alikuwa na wanawake zaidi ya 70.
Solomoni alioa wanawake wengi kulingana na kupenda kwake.
Sio kwamba alikuwa na mbavu 70.
Hakuwa na mbavu 70, ni kulingana na kupenda kwake.